Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Wilaya, Katibu pamoja na Shehe wa Kata, Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mtendaji wa kata hii, mashehe wa kata mliohudhuria, kwa mara nyingine tena salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uweza wake aliyotujalia kuweza kufika katika sehemu hii kwa ajili ya tukio kubwa ambalo linafanyika katika wilaya yetu ya Mbeya Vijijini. Nalo si tukio jingine bali ni tukio la upandaji wa miti ambalo linafanyika kitaifa. Nadhani mmefika muda mrefu sana. Tuliwaambiwa saa 4 mfike, wengine mmeingia saa 5 na kutokana na hali ya hewa ya mvua hawajaweza pia kuhudhuria wote, kwa sababu hali ya hewa toka asubuhi kuanzia saa 2 ni mvua tu mpaka saa hizi bado mvua inaendelea. Kwa hivyo hao mnaoona hapa akina mama, tuna mwenyekiti wa JUAKITA wilaya pamoja na wajumbe waliohudhuria hapo, lakini na huku pia ni wajumbe wa mashehe wa kata kama nilivyotangulia kusema na maimamu pia. Sasa tulitarajia tuwe wengi kweli kweli, ila kutokana na hali ya hewa, Mheshimiwa Sheikh Mkoa. Kwa hivyo kwa uchache huu nadhani tumeandaa mazingira yetu kwa ajili ya masuala ya upandaji miti kama tulivyoagizwa.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu as-salihat. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ulil mayamin wa ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Mbeya Vijijini, Mheshimiwa Dr. Harith Nkussa, mratibu wa taifa wa BAKWATA katika upandaji miti na msemaji mkuu wa Mufti wa Tanzania na Sheikh mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa mtendaji wa kata, Mheshimiwa Sheikh Ibrahim Bombo, mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Mbeya, mashehe wa kata, Sheikh Dunda namuona hapa, viongozi wa JUAKITA, Waislamu sote kwa ujumla. Na mimi kabla sijazungumza lolote niwapeni mawili. La kwanza likiwa ni pole kama alivyosema Sheikh Ibrahim kwa kusubiri kwa muda mrefu sana, lakini la pili ni kuwashukuruni kwa utayari wenu wa kutekeleza maono ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Bakar bin Zubair bin Ali Mbwana juu ya upandaji miche ya miti. Na niseme tu haikuwa nia yetu kuwawekeni kwa muda mrefu sana kutusubiri, lakini tulikuwa katika jumla ya masuala haya haya. Uzinduzi leo ulifanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa, uzinduzi ambao ndio ulikuwa uzinduzi wa mkoa wetu wa Mbeya katika upandaji miche ya miti unaofanywa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Baada ya hapo tulikuwa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbeya mjini, ikiwa ni sehemu sasa ya wilaya ya Mbeya mjini, na baadaye ofisi ya mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Na jambo hili tulitaraji sisi kwamba lingefanyika katika uwepesi na uharaka sana, lakini kumbe jinsi ambavyo tuliona, na ndio maana tulitoa maelekezo kwa shehe wa wilaya kwamba mwanze kukusanyika kuanzia mapema mida ya saa 4 saa 5. Baada ya kwenda katika maofisi hayo, shauku na hamu ambayo tuliwakuta nayo viongozi wa maofisi hayo kwa kweli ilifanya jambo liweze kuchukua muda mrefu sana. Viongozi wa kiserikali walilipokea jambo hili kwa uzito mkubwa mno. Walipokea jambo hili kwa umuhimu wa aina ya pekee ambao sisi picha hiyo hatukuwa nayo. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo kutokana na mazingira hayo likawa limechukua muda mrefu, na ukizingatia pia hali ya hewa ambayo iko leo hapa Mbalizi, hata Mbeya mjini hali ya hewa ni hiyo hiyo ya mvua mvua, nayo pia ilichangia. Kwa hivyo niseme tu mwanzo wa jambo hili ni tukio la Baraza la Idi ambalo lilifanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere tarehe 10 mwezi wa 4 2024. Baraza la Idi la kitaifa lilifanyika katika ukumbi ule Na mgeni rasmi au mgeni wa heshima katika tukio lile alikuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Akiwa pale, moja kati ya matamko yaliyotolewa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ambayo yalitolewa na Katibu Mkuu wa BAKWATA Taifa Alhaji Nuhu Mruma kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, ilikuwa ni kuunga mkono jitihada za rais na jitihada za serikali yetu katika kutunza mazingira kwa kufanya jitihada za upandaji miti. BAKWATA ilitoa kauli kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania litapanda miti milioni 2 nchi nzima kuanzia mwaka huu hadi mwaka 2030. Jitihada ambazo zimeshaanza na mpaka sasa hivi imeshapandwa miti 45,000 katika mikoa tofauti, na sisi sasa tupo, zoezi hilo lipo ndani ya mkoa wetu, na malengo yetu ni kupanda miti 18,000 ndani ya mkoa wa Mbeya, ikiwa ni miche 3,000 katika kila wilaya. Ndugu zangu, sina haja ya kuyazungumza mengi sana kuhusiana na faida ya miti, kwa sababu sote tunafahamu miti namna gani ilivyokuwa na faida kwetu. Ukiangalia msikiti wetu huu mkongwe, ujenzi wake wa milango, madirisha, paa, miti imetumika. Na si msikiti mkongwe tu huu, lakini ndio ujenzi tunaofanya, miti tunaitumia. Ukiangalia maisha yetu ya kila siku, fenicha tunazozitumia zinatokana na mbao, mbao zinatoka katika miti. Maji tunayoyapata, vyanzo vya maji vinahitaji miti kwa ukubwa sana ili tuweze kupata maji. Ili tuweze kupata hali ya hewa iliyokuwa nzuri, miti lazima iwepo. Kuzuia majanga tofauti ya hali ya hewa, miti lazima iwepo. Kwa hiyo ukianza kuhesabu na kuzungumzia faida za miti, unaweza ukajaza madaftari bila ya kumaliza. Safari yetu ya mwisho kuondoka duniani, tunapoingia kaburini, lazima miti ishiriki. Jeneza linaweza kutumika kumbebea mtu hadi kaburini, lakini ndani ya kaburi tunaweka mbao, ni miti. Wenzetu, ndugu zetu Wakristo wanachukua jeneza limetengenezwa na mbao, wanamzika mtu, ni miti. Swala la miti ni swala mtambuka kwa binadamu yoyote yule, kwa binadamu wote, iwe Muislamu au Mkristo, ni swala mtambuka. Na swala la miti ni muhimu sio kwa mwanadamu peke yake, bali pia kwa wanyama, kwa wadudu na kwa kila kitu. Na hilo ndio maana Mwenyezi Mungu akabainisha katika aya ya 73 ya Suratul Waqi'a pale aliposema kwamba sisi tumejaalia miti iwe ukumbusho, tadhkirata, ukumbusho kwa maana ya kwamba miti inatoa kuni, inatoa mikaa, inawaka moto, ukumbusho tujue kwamba moto upo, tuogope na siku ya kiyama kutakuwa kuna moto. Lakini pia miti mataan ni kitu ambacho kimeletwa kwa manufaa ya viumbe wote. Viumbe sisi wote, Mwenyezi Mungu ameweka miti kwa ajili ya manufaa yetu sisi. Kwa hivyo zoezi hili lipo na zoezi hili linaongozwa kitaifa kama nilivyosema na Dr. Harith Nkussa ambaye tunaye hapa, amekuja kuliongoza zoezi hili, na kwa bahati yake yeye pia ameweza kuhudhuria au kufika katika msikiti wenye historia ya aina yake hapa kwetu Mbeya na pia Tanzania. Miongoni mwa misikiti, huu ndio msikiti mkongwe Dr. Harith. Kama ulisikia kitimtimu ambacho kilizuka katika vyombo vya habari mwezi mmoja miwili iliyopita kuhusiana na msikiti huu, ndio huu ambao ulijengwa mwaka 1826. Tunaishukuru sana serikali kwa lile ambalo iliamua, ilikuwa ipitishe barabara ambayo ingebomoa huu msikiti. Na wakati hayo yakijiri, ndio tukawa tunafanya maandalizi, tumejenga msikiti wetu mwingine hapo pembezoni. Lakini serikali yetu ni sikivu, serikali yetu ina hekima kubwa, serikali yetu kweli ni serikali ya wananchi. Kwa hivyo baada ya kutathmini na kuyaangalia hayo yote, serikali yetu ikaonelea hapana, msikiti huo utabaki kama ulivyo na maarifa mengine, utaalamu mwingine utatumika ili kwamba barabara iweze kupita kama vipimo vinavyostahiki, lakini sio kwa kubomoa msikiti huu. Kuna swala ambalo kama ambavyo serikali inafanyia maendeleo, kuna swala la ujenzi utafanyika wa barabara hii. Kwa hiyo msikiti ni huu kama uliusikia. Tumo ndani ya msikiti huu ambao ulijengwa, sisi wengine tujulikane kama tutakuwepo duniani. Pamoja na kwamba ulivyo sasa ni maboresho ambayo yamefanyika miaka tofauti tofauti, lakini ni msikiti huu na una umuhimu kwa historia ya kinchi pia. Kitu chochote ambacho kina miaka zaidi ya 100 kina umuhimu katika historia ya nchi kwa namna yake. Kwa hivyo Ya kuyaongea ni mengi, lakini naona kwa sababu tuna mgeni tumpe nafasi ili aweze kuzungumza nasi, na yeye ndiyo kinara wa swala hili la upandaji miti kwa kwetu sisi katika BAKWATA. Kwa hivyo atakuwa na mengi atatuelezea namna ya swala lilivyo, linavyokwenda, wamefikia wapi na nini kifanyike na mipango ya mbele iko vipi. Karibu sana Dr. Harith.
Ni Mwenyezi Mungu azipeleke rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi kwa ruhusa yako shekhe na shekhe wa wilaya, lakini na mheshimiwa diwani wetu na mtendaji wa kata wako hapa, ni wa Sheikh Ibrahim. Kwa ruhusa yako mimi nitumie dakika mbili tu kwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu kuzungumzia aya moja tu kwenye Qur'ani tukufu ambayo mnaijua nyote. Katika aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema, anatoa mfano Mwenyezi Mungu, maana yake Mwenyezi Mungu anatoa mfano kwenye Qur'ani. Anasema mfano wa neno zuri, yani kalimatun tayyiba, kashajaratin tayyiba. Mfano wa neno zuri ni kama mti mzuri. Sheikh wa mkoa, ni aya maarufu sana. Hebu semeni wote, yani neno zuri. Neno zuri Mwenyezi Mungu anamaanisha la ilaha illa Allah kama inavyoelezwa, yani dini. Yani Mwenyezi Mungu anasema dini ni kama mti mzuri. Lakini mama, mnanisikia huko kwa Kinyakyusa ukisema mnanisikia mnasemaje? Akina mama mpirike. Nyinyi si mnaupenda Uislamu? Sasa Mwenyezi Mungu anasema Uislamu ni kama mti mzuri basi. Yaani hivyo tu. Anausifu asluha thabitu, mizizi yake imekwenda chini sana, wa faruha fi samai, na matawi yake yako juu mbinguni. Alafu anasema tuti ukulaha kulla hin biidhni rabbiha, huo mti mzuri unatoa mazao kula hin, yani kila muda. Bila shaka hapo Mbeya huko mti wa namna hiyo. Eti mzee, hapa Mbeya ni mti gani ambao unatoa mazao kula hin? Mti gani kila wakati? Mwaka mzima yani. Mwaka mzima. Siku zote, masaa yote, dakika zote. Unapukutisha tu matunda pasina kusimama. Mwenyezi Mungu anasema kula hin, sio kila dakika wala kila mwezi wala sio kila, yani kama bomba hivi kila wakati Mwenyezi Mungu. Alafu kwa watu wa taalamu nyinyi wa balagha, yani Mwenyezi Mungu ameweka vitu viwili, huku mti mzuri, huku dini, vinafanana. Sasa hafananishi mti na dini, anafananisha dini na mti. Yani mchezaji mzuri wa mpira hapa, labda wewe ni nani unaitwa? Unacheza namba ngapi? Labda tunasema Ronaldo, si ndio? Yaani huyu tunamfananisha na nani? Kwa nini hatuwezi kusema Ronaldo kama nani, kama Yahya? Tumuite Ronaldo Yahya wewe? Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu Ronaldo ni muttafaqun alaihi, kwamba ni mchezaji mahiri, tunakubaliana sote sisi, ndio? Na mushabbahu na mushabbahu bihi, nyinyi mnavyosema kinachofananishwa si ndio kinakuwa lazima useme huyu kama fulani, maana hicho tunachokisema kama nani kiko wazi, maana yake uzuri wake, si ndio? Hasa Mwenyezi Mungu amesema Kalimatun tayyiba kashajaratin tayyiba. Unaona? Yaani mti mzuri, dini, maneno mazuri, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anasema ni kama mti mzuri. Yaani hii kabla mnababaika baika hii dini, nyinyi angalieni mti, dini kama mti, Mwenyezi Mungu anasema mti mzuri. Tena ambao yani anamaanisha muanze kufikiri upya hii dini yenu na ilaka yake na ni nini karina, yani vitu gani vinafanana dini na mti. Na baadaye ukishafananisha uchukulie hadhi ya dini uione sawa na hadhi ya mti. Kama ambavyo hukubali wewe dini yako itukanwe, na mti usikubali upigwe teke. Kama unavyoithamini dini yako na mti uthamini hivyo hivyo. Na bila shaka mwisho huko ni kwamba dini inalea roho. Yaani dini ni kama vile chakula cha nini? Cha roho, inajenga moyo. Lakini mwili unajenga huu mwili, na mti unajenga mwili. Yaani ni kama vile dini ni mabniu ala al-ashjar, dini ni mabniu, dini inajengeka kwenye mwili. Sasa mwili, miti kwa maana pana, yaani tunajua tukisema miti Kiislamu hatumaanishi ile ambayo kitu chochote cha kijani, kuanzia mchicha ni mti, cabbage ni mti, mpunga si kitu gani ni mti. Hivyo vinafanya mimi nakuwepo hapa. Sasa wewe ukitaka kunihubirie dini, Sheikh, ni lazima kwanza mimi niwepo, si ndio? Mimi nisipokuwepo hapa utazungumza na nini eti? Mheshimiwa diwani. Yaani tukisema hapa tukikosa mboga na hivyo wewe utakuwepo wewe? Ili dini iwepo lazima wewe uwepo ndio tuzungumze na wewe. Kwa dini inalea moyo wako, miti ile inalea mwili wako. Ndio maisha yataenda hapo. Na Mwenyezi Mungu yeye amekwenda naye amejisifu, mwisho akasema kwenye sura gani sio ile mnajua wenyewe. Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatun, sio na kitu gani kitu gani, si ndio? Kwa sababu nilisema nitatumia dakika mbili, nimalize kwa kusema nyinyi hapa Mbeya hakuna sababu ya kueleza faida za miti. Na kitendo chenu cha kukaa kuanzia saa 4 kama nilivyosikia, maana yake nyinyi hakuna haja kuambiwa kitu, mmeshajiambia tayari kwamba hili la muhimu. Yaani nyinyi hamna haja ya kusukumwa. Na shekhe usipate tabu na kusikia sikia unasema walikuwa wengi sijui nini. Jambo zuri alifanywa na wengi wewe. Jambo zuri linafanywa na watu wachache tu. Naam. Na mwisho mimi niombe hapa diwani, wewe una diwani miaka mingapi wewe?
Ni 4 mpaka sasa.
Tangu umekuwa diwani? Tusome qul huwallahu hizo tatu, huyu awe diwani mpaka siku ya kufa. Hata kaburini aendelee kuwa diwani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Awe anashinda hata kabla hajaingia kwenye uchaguzi huyu. Ashinde tu hata kabla hajaingia kwenye uchaguzi. Mpendeni shekhe wenu na shekhe wapende, na yule ndio shekhe wa wilaya, muangalieni, mthaminini, na yule pale ni Dr. Ibrahim. Na hapa hutafeli kwa sababu una wanawake wewe. Na nimehesabu nimegundua ukitoa sisi wageni nyinyi mko 10 na wanawake wako 10. Kama nimekosea utaniwia radhi. Na wanawake wakiwa 10 maana wale ni wanacheza ugenini, kwa hivyo nyinyi mmeshindwa. Wanaume hapa mmeshindwa na wanawake. Na wao wanaonekana wamejipanga vizuri zaidi. Kwa sababu kwa vyote wanakula matunda wale. Endeleeni kushikamana, pendaneni hata kwenye ubaya, wala msijali. Shikamaneni, endeleeni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Viongozi wa serikali, mtendaji pia na wewe uende mpaka uwe hata mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Nimalize hapo kwa kuwapongeza. Siwaombi radhi kwa sababu mmekaa sana, nawapongeza kwa sababu nikiwaomba radhi nyinyi mtakuwa feki.
Lakini kama nyinyi ni OG kabisa, maanake mimi nawapongeza kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyowapeleka imani na alivyowajaza uelewa, alivyowajaza upendo na utii kwa viongozi wenu. Nawapongeza sana kwa vyote, mtakuwa nao mpaka kwenye pepo na mtakuwa nao pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wema peponi huko, mtaishi vyema huko na hamtajutia kwa yale mliofanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaweke salama nyinyi hapa. Mwenyezi Mungu tunakuomba tusamehe madhambi yetu, ya Rabbi tukubalie toba zetu. E Mwenyezi Mungu rekebisha matatizo yetu, ondoa dhiki zetu. Ya Rabbi walee vizuri wanetu, dumisha ndoa zetu. E Mwenyezi Mungu watajirishe maskini wetu, waelimishe wajinga kati yetu. Ya Allahu, hapa leo tunapomaliza zoezi hili, Mwenyezi Mungu kila mmoja hapa kidhi haja yake. E Mwenyezi Mungu kidhi haja zetu. E Mwenyezi Mungu yafikishe na utupe matarajio yetu. E Mwenyezi Mungu tuondolee fitna za wabaya wetu. E Mwenyezi Mungu muondolee mtu kila mwenye dhiki hapa, e Mwenyezi Mungu kati yetu. E Mwenyezi Mungu mponyeshe mgonjwa kati yetu, waponyeshe wagonjwa wetu, wafikishe salama wasafiri wetu. E Mwenyezi Mungu wachunge watoto wetu. Mwenyezi Mungu zibariki kazi zetu. Ya Allah zibariki kazi zetu. E Mwenyezi Mungu naomba zikabariki kazi zetu. Bariki Mwenyezi Mungu kazi zetu. Wanyooshe Mwenyezi Mungu na zinyooshe nyoyo za viongozi wetu. Ya Rabbi lainisha mioyo ya viongozi na matajiri wetu. Mwenyezi Mungu zilainishe nyoyo za matajiri wetu. Tuepushe na watu wenye vitimbi mbele yetu. Ya Rabbi tunakuomba mwisho tuingize peponi pamoja na mtume wetu. E Mwenyezi Mungu tuingize peponi, tukae kwenye Firdausi, kwenye pepo yako yenye neema. E Mwenyezi Mungu tunakuomba haya pamoja na udhaifu wetu. Tunakuomba tutatulie matatizo yetu na tukubalie dua yetu pamoja na madhambi yetu, pamoja na kuteleza kwetu, pamoja na kutojua namna ya kukuomba ya Arhamar Rahimin. E Mwenyezi Mungu tunakuomba kila mmoja hapa aone matokeo ya dua yetu. E Mwenyezi Mungu kila mmoja aone matokeo ya dua yetu. Ya Rabbi wewe ni tajiri, sisi tunakuomba kwa umaskini wetu, wewe tujibu kwa utajiri wako. Tunakuomba kwa madhambi yetu, wewe tujibu kwa maghfira yako. E Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa udogo wetu, wewe tujibu kwa ukubwa wako. E Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa unyonge wetu, wewe tujibu kwa mamlaka yako. Mwenyezi Mungu kila aliyoko hapa mwenye dhiki ukimtatulia hakuna kukulaumu. Kila aliyoko hapa mwenye haja ukimpa anachokitaka hakuna kukuuliza. E Mwenyezi Mungu kila mwenye matatizo unayajua na yatatue ya Arhamar Rahimin. Kama ulivyotukumbusha tukuombe wakati huu, basi na majibu tupe wakati huu. E Mwenyezi Mungu kama ulivyotunyoosha na kutukumbusha na kutujumuisha hapa, tujumuishe kwenye faraja ya Arhamar Rahimin. Birahmatika ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mnyota ndio diwani wa kata ya Nsalala, shehe wa mkoa, shehe mwakilishi kutoka kwa mufti, uongozi wa kutoka taifa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata na mama zangu kule. Leo hii nina furaha kubwa sana. Pili, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa baraka hii ya leo ambayo imetufikia katika kata yetu ya Nsalala kwa ajili ya upandaji miti. Nashukuru sana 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 kama serikali ya kata, tunashukuru sana kwa kutupendelea kata ya Nsalala. Mmetupa heshima kubwa kwa wilaya yetu ya Mbeya DC, kwa mkoa wetu wa Mbeya, na hizi baraka kwenye msikiti leo kwa kweli zimemiminika sana. Asante sana shehe. Lakini kikubwa zaidi nilichojifunza mimi kama serikali, miti ni uhai. Kwa somo ulilotupa mimi nimejumuisha kwamba miti ni uhai. Ni uhai kwa maana pasipokuwa na miti hatuwezi kupata hewa safi. Pasipokuwa na miti hatuwezi tukajihifadhi katika nyumba za ibada. Kwa hiyo miti ni uhai. Kwa hiyo nashukuru sana, na kipekee haya mawazo ambayo yametolewa na viongozi wa dini kuanzia kwa mufti mpaka yameshuka mkoa wa Mbeya wilayani mpaka kutufikia hapa kata ya Nsalala, mamlaka mji mdogo wa Mbalizi, tunashukuru sana.
Tufikishie salamu nyingi sana huko taifa kwa Mufti. Sisi tunaunga mkono kama serikali kwa sababu hili zoezi alilianzisha mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi huku tumelipokea kwa moyo wa upendo na tutashirikiana siku zote. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Diwani, kama ulivyoombewa dua.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Jumanne Saidi Msimbwe, ni mwenyekiti wa JUAKITA kina mama wilaya ya Mbeya Vijijini. Leo tuna zoezi la kupanda miti katika wilaya yetu ya Mbalizi. Tunashukuru sana kwa mheshimiwa kutupatia fursa hii ya kupanda miti, na sisi hatutakuwa nyuma, tunamuunga mkono katika zoezi hili la kupanda miti. Shukrani zimwendee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mufti wetu wa Tanzania. Tunatoa shukrani zetu sana za dhati kwa mheshimiwa pamoja na shehe wetu wa mkoa wa Mbeya, naye inabidi nimfikishie salamu. Tunasema shukrani sana kwa kutetea zoezi la kupanda miti. Asante sana.
Ismaili ni makamu mwenyekiti Mbeya DC, ni makamu mwenyekiti Umoja wa Kina Mama wa Kiislamu Mbeya DC. Tunapenda kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Hassan kwa mwenendo wake anaoendesha nchi yetu. Kwa kweli tunapenda sana uendeshaji wake. Tunampenda mno mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi wake wote, wasaidizi wake wote. Tunapenda jinsi anavyoiendesha nchi yetu. Kwa kweli nchi yetu imetulia, ina amani. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia mama huyu Samia Suluhu Hassan, kutuletea katika nchi yetu ya Tanzania. Tuna amani, tunaishi vizuri kwa ujumla. Tunapenda kumpongeza aendeleze katika kuiendesha nchi yetu ya Tanzania. Tunapenda kumshukuru na uongozi wetu wa BAKWATA. Uongozi wetu wa BAKWATA kwa kweli uko vizuri, tunashukuru kwa ujumla. Tunamshukuru nani huyu shehe wetu wa mkoa wa Mbeya Zuberi, yuko pamoja nasi wana Mbeya, tunajumuika naye kwa pamoja. Yuko vizuri Zuberi, anatusaidia, anatujumuisha wakina mama wote wa Mbeya DC. Tuunganisha kwa pamoja, tunashikamana. Tulikuwa mbali mno sisi wamama wa Mbeya vijijini, tulikuwa hatuna umoja wowote, lakini saa hizi Zuberi ametuunganisha, shehe wetu Zuberi wa mkoa wa Mbeya ametuunganisha wakina mama wa Kiislamu wa mkoa wetu wa Mbeya. Tuko kuendeleza dini yetu ya Kiislamu. Kwa kweli tunamshukuru, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwa na moyo huo huo, asivunjike moyo, aungane kama anavyoungana nasi. Tunamshukuru kwa kweli, hatuna la kusema zaidi yake. Wabillahi.
Tawfik.